Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Alhamisi ya tarehe 7 mwezi wa 11 2024, juma la 31 mwaka B wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu Willibrord, Engelberti na Gisbert. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 aya ya 3 hadi ya 8, na somo la Injili linatoka Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 10. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 10. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu amsikilize. Mafarisayo na waandishi wakamnungunikia wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amuone? Naye akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni katika tafakari. Wazo kuu katika tafakari ya somo la Injili tulilolisikia ni juu ya wito wa kufanya toba. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili ya leo Yesu anatoa wito kwetu wa kufanya toba. Anatoa wito huo kwa kutupatia mifano miwili yenye kuonyesha furaha ya Mungu tunapomrudia baada ya kutambua njia ya uzima aliyotuandalia. Mfano wa kwanza ni mtu mwenye kondoo 100 naye akapotelewa na mmoja. Anaacha wale kondoo 99 na kuhangaikia kumtafuta yule aliyepotea. Naye Yesu anatuambia na nukuu, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 15 aya ya 7. Mfano wa pili ni wa mwanamke yule mwenye shilingi 10 akapoteza moja. Naye Yesu anatuambia kuwa kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 15 aya ya 10. Shauku hii ya kutafuta kimoja kilichopotea itusukume kujiweka karibu na Mungu. Kumbe basi tunapaswa kufurahi pale ndugu yetu anapoongoka kutoka maisha ya dhambi na kuanza maisha mapya yanayompendeza Mungu. Hapa mimi na wewe tunafundishwa kuwa tujitahidi kuwatafuta wenzetu waliopotea ili wapate kutubu na kumrudia Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, Wenzetu wanapoanguka katika dhambi, tusiwape mazingira magumu kama vile kuwatenga na kuwanyanyapaa kama walivyokuwa wakifanya Mafarisayo na waandishi, bali daima tuige mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuonyesha upendo kwao, na hivyo kupitia mazingira hayo pendwa, watu hao wapate kuongoka na kumrudia Mungu. Kama vile malaika mbinguni wanavyofurahi kwa sababu ya mwenye dhambi mmoja atubuye, basi nasi tunapaswa kufurahia uongofu wa wenzetu. Swali ni je, tupo tayari kuwapa wenzetu ambao tunawaona kuwa wadhaifu mazingira ya kumrudia Mungu, au tunaishia kuwatenga na kuwaona kuwa hawafai katika jamii zetu, na hivyo sisi tunajiona kuwa bora zaidi kuliko wao? Wapendwa taifa la Mungu, tunapaswa kutambua kuwa mbele ya Mungu sisi sote hatuko wakamilifu, na hivyo anatupenda kila mmoja kadiri alivyo. Kumbe basi tunapaswa kufanya jitihada ya kubadilisha mitazamo yetu ya maisha. Wapendwa taifa la Mungu, daima tuepuke kuwa na jicho la kifarisayo, yaani kuwaona wengine ni wadhambi sana kuliko sisi. Ndugu zangu, mwaliko wa Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anatutaka tujitahidi kutafuta kwa moyo kile ambacho tumeipoteza na hasa kile ambacho ni sababu ya kupata ufalme wa mbinguni, huku tukikumbuka kuwa kwa njia ya dhambi tunapoteza neema ya utakaso. Kumbe ili tuweze kuipata tena ni lazima kufanya toba ya kweli. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, basi Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Na nukuu waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 9. Kumbe basi tujitahidi kuijongea sakramenti ya upatanisho ili tuweze kujipatanisha tena na Mungu muumba wetu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki na aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Rejea kitabu cha nabii Isaya sura ya 55 aya ya 7. Mungu wetu anamaanisha kweli hili ya asemalo, yaani kutusamehe kabisa tunapofanya toba ya kweli na majuto. Wapendwa taifa la Mungu, tumesikia vema katika somo la Injili namna Mafarisayo walivyomnungunikia Yesu kuhusu mtazamo wake kwa wadhambi na watoza ushuru. Mtazamo wa Yesu ulionekana kuwa wa tofauti kabisa na ule wa Mafarisayo. Maana kwa Mafarisayo, mtoza ushuru na yeyote mwenye dhambi alilazimika kutengwa na jamii iliyokuwa ikimzunguka. Lakini kwa Yesu alikwenda kinyume kabisa na mtazamo wa Mafarisayo. Kwa kufanya hivyo, Yesu alipewa majina mbalimbali kama vile rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi. Lakini Yesu hakujali, kwa sababu yeye alikuja kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu wote. Kumbe basi hakuwa na upendeleo wowote. Yesu aliwajibu Mafarisayo juu ya ujio wake akisema, wenye afya hawahitaji daktari, wanaomhitaji ni wale walio wagonjwa. Sikuja kuwaita watu wema, bali wenye dhambi wapate kutubu. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 5 aya 30 hadi 32. Mafarisayo walishindwa kabisa kuelewa ujio wa Yesu ulimwenguni. Pia walishindwa kumuona kama nabii wa Mungu, hati kwa kuwa alikuwa rafiki wa wenye dhambi na watoza ushuru. Tukumbuke lengo msingi la Yesu kuwakaribisha wenye dhambi na kula nao lilikuwa ni kuwaonyesha kuwa huruma na moyo wa upendo wa Mungu kuwa sio wa ubaguzi, na hivyo kupitia moyo huo wa dhambi wapate kutubu na kumrudia Mungu, yaani kubadilika kutoka maisha ya dhambi na kuanza maisha mapya. Yesu hakukubaliana kabisa na maisha ya dhambi japo aliwapenda wadhambi. Hapa alikuwa na lengo la kuwavuta hawa wadhambi ili wapate kuyachukia maisha yao ya dhambi na kuvutiwa na maisha ya utakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, tusipoteze muda wetu mwingi kwa kuziangalia dhambi na uovu wa wenzetu, na wakati nasi tupo katika mtego huo huo. Yesu kuwa karibu na wadhambi kwa mfano wa daraja na mpatanishi wetu na Mungu, anaonekana naye ni mdhambi kadiri ya mtazamo wa Mafarisayo ambao walipenda kujionyesha wasafi nje ila ndani ni ubatili mtupu. Basi watoza ushuru na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya pili. Mimi na wewe hatuna tofauti na watoza ushuru na wenye dhambi. Tunahitaji huruma ya Mungu na msamaha wake. Kumbe basi tuupokee huu wito wa kufanya toba na kuufanyia kazi. Tuungane na mzaburi kuomba msamaha wa dhambi zetu tukisema: nihurumie e Mungu kadiri ya fadhili zako, ufutilie mbali makosa yangu kadiri ya wingi wa huruma yako. Unionyeshe kabisa hatia yangu, unisafishe dhambi yangu. Rejea kitabu cha Zaburi sura ya 51 aya ya kwanza hadi ya pili. Kumbe wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa kuwapenda wadhambi na kuwa tayari kuonyesha mfano kwao ili wapate kubadilika kwa kutazama au kuvutiwa na maisha yetu yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Derick Rwegasira kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.